Moses Mutente, ambapo klabu ya soka Yanga imeendelea kujitengenezea mazingira mazuri kwenye nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya leo hii kuifunga timu ya JKT Ruvu kwa mabao 4-0 katika mechi iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga ilijipatia bao la kuongoza katika dakika ya 6 kupitia mchezaji wake raia Mzambia Obrey Chirwa kufuatia mwanya uliotokana na mapungufu katika safu ya ulinzi ya JKT Ruvu. Goli la pili lilipatikana kupitia mchezaji aliyetwaa kiatu cha dhahabu msimu uliopita Amis Tambwe aliyeingia katika kipindi cha pili na kufunga bao hilo katika dakika 63 na kuifanya timu yake kuongoza kwa mabao 2 bila majibu. Makosa mengine ya beki wa JKT Ruvu yaligharimu timu hiyo katika dakika ya 83 kufuatia ruhusa walioitoa kwa kiungo Simon Msuva aliyekokota mpira hadi kufunga goli ambalo lilikuwa ni la tatu kwa Yanga kwenye mechi hiyo. Katika dakika za nyongeza, Amis Tambwe alifunga goli lake la pili katika mechi hiyo likiwa ni goli lake la sita katika msimu huu wa ligi kuu, ikiwa ni goli moja nyuma ya kinara wa ufungaji Shiza Kichuya wa Simba. Yanga sasa inafikisha jumla ya pointi 23 na magoli 23 baada ya kucheza mechi 11 na kukaa katika nafasi hiyo ya pili nyuma ya vinara wa ligi hiyo Simba wenye pointi 29 baada ya kucheza michezo 11 ikiwa na magoli 21. Tukiachana na taarifa hiyo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara.